Okay, mtazamaji wa Son Media TZ, niko hapa kukufahamisha kuhusiana na takwimu za Simba katika michezo mitano ambayo amecheza mpaka wakati huu katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC Premier League, ambapo mchezo wa tano katika msimu huu waliocheza walikuwa ugenini kwenye uwanja wa CCM Liti wakashinda bao 2-1 dhidi ya wenyeji Singida Big Stars. Mabao ya Simba ikifungwa na Saidi Ntibazonkiza dakika 24 pamoja na Moses Phiri aliyeingia sabu kuchukua nafasi ya John Bocco akifunga bao la ushindi dakika 83, lakini bao la Singida Big Stars limetupiwa kambani na yule yule Deus Kaseke dakika ya 52 ya mchezo huo. Simba wanafikisha pointi 15 katika michezo mitano ambayo amecheza katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini vile vile katika hiyo michezo mitano wakiwa katika nafasi ya kwanza, Azam wako katika nafasi ya pili na pointi 13, Yanga akiwa katika nafasi ya tatu na pointi 12 na KMC katika nafasi ya nne wakiwa na pointi 10. Mashujaa wako katika nafasi ya tano wakiwa na pointi 8. Na baada ya Simba kucheza mchezo huu unakuwa ni mchezo wake wa tano katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kama ambavyo nimekueleza. Sasa nikakufahamishe kuhusiana na takwimu za Simba ndani ya michezo mitano ambayo wamecheza mpaka sasa hivi kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2023-24. Simba nyumbani wamecheza michezo miwili, wakiwa nyumbani wamecheza michezo miwili na kushinda yote. Ndani ya michezo miwili wamefunga mabao matano na hawajaruhusu kufungwa bao hata limoja. Hii ni michezo ambayo wamecheza nyumbani katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Utakumbuka walicheza nyumbani wakamfunga Dodoma Jiji bao 2-0, wakaja wakacheza nyumbani wakamfunga Coastal Union bao 3-0. Lakini vile vile katika gemu ambazo wamecheza ugenini wamecheza michezo mitatu, wameshinda yote. Ugenini wamefunga mabao 9 na kuruhusu kufungwa mabao 4. Hizi ni takwimu za ugenini pamoja na nyumbani. Lakini katika takwimu za ugenini ni kukumbusha michezo ambayo Simba amecheza ugenini. Ugenini ndo kama hivyo amepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Singida Big Stars katika gemu ya leo. Lakini vile vile baada ya hapo alicheza na Tanzania Prisons akashinda bao 3-1. Kabla ya hapo pia alicheza katika mchezo wa kwanza kabisa alikuwa ugenini, mchezo wa kwanza wa msimu huu ambapo alicheza kwenye uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro na kupata ushindi wa bao 2-4 dhidi ya wenyeji Mtibwa Sugar. Kwa hivyo hizi ni takwimu za wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mechi tano ambazo wamecheza, ushindi katika michezo mitano, yani wakiwa wameshinda yote, wamefunga mabao 14 na kuruhusu mabao 4. Kwa hiyo wana goal difference ya bao 10 huku akiwa anaongoza Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Mchezo unaofuata wa Simba katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara atacheza siku ya Jumanne Oktoba 25 majira ya saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma dhidi ya wenyeji Mashujaa wazee wa Pira Migebuka. Mechi itapigwa hapo. Hii mechi itakuwa ni baada ya Simba kutoka katika michuano ya African Football League ambapo watafungua michuano hiyo kwa mchezo wa ufunguzi utakaopigwa Oktoba 20 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo watacheza na Al Ahly ya Misri. Asante sana kwa kufuatilia Son Media TZ mtazamaji wangu. Unaweza ukasubscribe ili kuzidi kujipatia taarifa mbalimbali kila ninapozitoa.